Naitwa Daudi Kipande, ni mshabiki wa Young Africans. Usajili ni mzuri, tunamshukuru Mungu na nadhani rais wetu anazidi kupatia kile kitu kilicho bora. Kila siku tunazidi tunawapiga bao wapinzani wetu. Kwa hiyo mimi naona usajili ni mzuri na leo hii tena tusha za ndani Zimbwe iko kwetu. Kwa hiyo usajili mzuri. Maumivu anayo. Sio wenzetu hakunaga mshabiki wa Simba mnene duniani. Hayupo. Yaani unakuta amekondeana mawazo. Ila fuatilia washabiki wa Yanga, furaha ya makombe, Yaani unakuta mtu unaona kabisa ana afya. Unajua ukiwa una afya huna furaha utakonda. Si vyote vipo kwa pamoja. Kwa hiyo hao ni maneno ya kujitetea tu. Hawana cha kufanya. Dirisha hili ni cha kwanza niseme ni usajili kwa wachezaji bora, kwa wachezaji walio bora na wazuri, huyo Conte, sawa? Na achilia tu mbali Conte, na kuna kina Mohamed Doumbia tunasikia japo bado hajatambulishwa. Kwa sicho nachotufurahisha ni kusajili wachezaji wenye quality. Unajua kuna ni sawa sawa unakuwa unamshawishi mtu na pesa, lakini akifikiria maisha atakuja kuja kuishi huko hayana furaha. Yaani ukiwa una pesa alafu hauna furaha sawa sana bure. Yaani sisi tunachowapiga bao, kila mchezaji ndoto yao ya wachezaji huko kwa alipo wanatamani wacheze Yanga, wanajua huku wanakuja kuchukua mataji. Kwa hiyo hoja kubwa ni mataji. Unajua Yanga bana, sisi ni klabu ya mataji. Kwa hiyo hicho wanacho hadi tuwapiga bao ni kwa sababu wanajua huku wanakuja kuchukua mataji. Basi. Elia Mpanzu ni mzuri, lakini mimi naamini sina imani kama tunaweza tukamchukua huyo mchezaji. Sina imani. Sina imani kwa sababu maana hisi kuna klabu itatokea vita kubwa sana. Wala ikisema huyo mchezaji tuwachukue na wenyewe, naona kuna vita itatokea baina ya viongozi. Na kuna watu watauana, itatokea itakuwa vita vya kwanza vya mpira ndani ya klabu moja. Yaani Simba watapigana mle ndani. Kwa sisi tunawashtua tu, tuwachanganye tu, ila sidhani kama tutamchukua Mpanzu, hapana. Na imani hiyo.